Mambo vipi mama?
Safi tu.
Za majukumu?
Mazuri.
Pole na eka eka za biashara.
Ndo hivyo.
Wanawake naona siku hizi tumejipata.
Mchaka mchaka.
Mchaka mchaka.
Mchaka mchaka.
Asante sana. Leo tuko na wanawake wenzangu viongozi, tumekuja katika wilaya ya Ilala, mtaa wa Mzinga, ili tuweze kufanya uhamasishaji, wananchi wengi zaidi waweze kujitokeza kwenda kujiandikisha. Wao wameshajiandikisha?
Mimi nimeenda toka juzi nimerudi. Watu ni wengi mno.
Ndio.
Yaani watu ni wengi, yaani inabidi waongeze muda.
Sawa sawa.
Yaani kila kituo watu ni hivi. Yaani tutasema hili tukio limekuwa sijui la miaka mingapi, inabidi waongeze muda.
Sawa sawa.
Watuongezee muda. Sasa unaenda kuanzia asubuhi mpaka jioni hujapata huduma unarudi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mvua inanyesha hii babu.
Sawa sawa. Lakini hii inaonyesha mwitikio mkubwa ambao wananchi tumeupata mwaka huu na tuna hamu na uchaguzi unaokuja wa Oktoba.
Kwa watu waongezee muda. Aise.
Kwa kweli sisi tukushukuru sana, lakini pia usikate tamaa kwa sababu muda bado upo, kama ambavyo umeshauri kwamba muda uongezwe, lakini tumia huu muda ambao uko kisheria mpaka kesho.
Ni kweli.
Hakikisha leo kabla ya saa 12 umerudi kituoni na umeweza kwenda kuboresha na kuhakiki taarifa zako. Hapo vipi?
Nishaenda asubuhi.
Hapo vipi? Hapo sawa. Basi tunakutakia kila laheri, usiache kwenda.
Haya.
Asante sana.
Haya haya.
Naona hapa tuko kwenye maandalizi. Ndizi bei gani?
Mandizi 250.
Hebu leteni ndizi hapa tuweze kula.
Lete ndizi.
Waliofunga, tuliofunga hizo tutabeba. Wale ambao hawajafunga jamani, karibuni ndizi.
Mnabeba.
Ambao hawajafunga ndizi hizi karibuni muweze kufuturu.
Tutaenda kufuturu nyumbani.
Asante, alhamdulillah.
Ehe. Karibuni ndizi ambao hamjafunga. Ongeza ndizi, bado kuna watu kule.
Jamani, ndizi hizo.
Umezihesabu ndizi zako? Ulikuwa unazijua ziko ngapi?
Pale za
Zihesabu zote jumla. Karibuni. Sele.
Jamani, ndizi.
Jiandikisha baba.
Lakini umejiandikisha? Kama kawaida.
Zoezi lakini ulionaje la uandikishaji? Zoezi ulionaje?
Zoezi zuri.
Eh.
Watu wamehamasika kweli kweli.
Eh.
Huu ni mwaka wa ajabu sana.
Mm.
Rais Samia anasukuma
Sikiliza.
Mm.
ni gurudumu la nguvu kweli kweli.
Mm. Kwa nini unasema huu ni mwaka wa ajabu?
Tumshukuru Mungu.
Kwa nini?
Ni mwaka wa ajabu. Watu wajitokeza tena, watu waona yani kama haijawahi kutokea, wanaona kama haijawahi kutokea miaka mingine.
Mm.
Ndio mwaka wa ajabu. Yaani watu wanakaa hivi, kila mtu akajiandikishe tu.
Mm.
Wanataka waone nini cha ajabu sijui, lakini kawaida tu.
Babu, wewe ushajiandikisha, unawaambiaje vijana ambao bado hawajaenda kujiandikisha?
Mimi nawaambia hivi, wasiojiandikisha wawahi, bado dakika chache tu zilizobakia hizi.
Nawashukuru sana wanawake wenzangu kwa kuja kunihamasisha. Sasa hivi ninataka kuondoka kwenda kujihakiki taarifa zangu ili niwe tayari kwa ajili ya uchaguzi mwezi wa 10, kwa sababu hii ni haki ya kila mmoja. Endapo tutaacha kujiandikisha, tutakosa haki yetu ya kuchagua kiongozi tunayemtaka. Kwa hiyo nawahamasisha na wengine wote ambao bado hamjajiandikisha mkajiandikishe ili upate haki ya kuchagua mtu unayemtaka. Nawashukuru sana wamama wenzangu kwa kutuhamasisha. Mungu awabariki. Kwa kweli ni kazi nzuri mnaifanya, mnatutia moyo. Sababu wakati mwingine unaweza ukajisahau, lakini hivi mnapokuja kutuhamasisha mnatupa ule moyo na motisha. Nawashukuru sana.
Asante sana. Wanawake moto. Mimi naitwa Asha Seti Mbata, mkazi wa Kitunda Kibeberu, mtaa Mzinga. Zoezi la uandikishaji limekuwa ni kubwa, ni pana sana, watu ni wengi mno, wazee, vijana. Sasa kutokana na hii hali ya maisha hii, unaenda asubuhi, foleni ni kubwa, basi unakuwa tena unaenda mara unarudi. Saizi tena ndo naelekea tena huko kwenye uandikishaji.
Vipi wewe umeshajiandikisha?
Mimi bado, ila niko nauliza kama ukiwa na kitambulisho na ulazima tena kujiandikisha?
Ndio. Ukiwa na kitambulisho na kama hakina kasoro yoyote, sio lazima kujiandikisha, mradi uhakiki kwamba Ulijiandikisha katika eneo gani. Lakini tu kwa uhakika zaidi unaweza ukaenda ukafika kituoni ili uone kama jina lako lipo, yani ili siku ya kuja kupiga kura usije ukapata shida yoyote. Muhimu unaenda kuhakiki taarifa zako kama hakina mabadiliko yoyote.
Sawa. Sawa basi nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Mimi kitambulisho ninacho. Ila kwa sababu nataka kwenda kuhakiki, nitaenda kuhakiki sasa hivi.
Okay. Okay, sawa sawa.
Haya, asante.
Asante sana bwana, tunakutakia maandalizi mema.
Asante. Asante. Haya, asanteni. Haya, asanteni.
Asante sana.
Haya, asanteni. Karibuni jamani. Haya.